Shaka tukiachana na swala na kwenda moja kwa moja kwa swala ambalo linazungumza kuhusiana na mustakabali wa wananchi kuweza kuhesabiwa katika nchi yetu ya Kenya. Jana umeweza kuona kwamba kuna mawaziri wameweza kujitokeza na wakaweza kuweka kila kitu bayana kwamba itakuwa ni vyema zaidi kwa wale watu ambao wangependa kuweza kuwa nje ya majumba yao kwamba ikifika saa 11 jioni uwe ndani ya nyumba, na kama ni mtu wa kupiga mtindi mtindi umeweza kuwekewa muda wa makatao. Ikifika saa fulani, tafadhali usipige kileo, kisha kwamba unahesabiwa, serikali iweze kujua hesabu ya Wakenya walio hapa nchini, alafu baadaye itakuwa ni rahisi kwao kuweza kuwapa huduma. Ni swala ambalo limeweza kumfanya Martin Kosgey akamka asubuhi ya leo kuelekea katika kaunti ya Bomet katika ofisi kuweza kuangalia, je, zipi changamoto ambazo huenda zikatatiza zoezi hili la kuweza kuhesabiwa kwa Wakenya. Tusiandike na mate wino upo. Martin Kosgey, tuambie, je, maafisa washikadau wahusika wanadhani kwamba kesho itakuwa shwari ama huenda kukawa na tashwishi?
Naam, asante sana Rashid Abdalla na Hassan Mugambi. Kwa sasa tuko katika kaunti ya Kericho ambapo maandalizi ya kuhesabu watu tayari ishakamilika na zoezi hilo linatarajiwa kunoa nanga hapo kesho rasmi. Na hivyo basi katika kaunti ya Kericho wenyeji wana matarajio mengi kuhusu shughuli hiyo nzima, huenda itafanywa kivipi, kwa sababu wengi hasa hawajawahi kuhesabiwa na wamekuwa wakicheza mchezo wa paka na panya, wakati watu wa kuhesabu watu wanafika au ni kutoka, na wakati wanaingia wao washatoka. So imekuwa mchezo wa paka na panya, lakini leo wanasema kwamba wako tayari, ndiposa serikali tayari imemaliza mikakati ya kuhakikisha kwamba watu wamehesabiwa. Na katika kaunti ya Kericho tunaungana naye kamishna wa kaunti ya Kericho Moses Mbaruku atuelezee shughuli nzima. Je, mumeanza ama hamjakuwa tayari kuanza kuhesabu watu?
Tuko tayari, matayarisho yote yamekamilika na vijana tayari wameanza kufanya ile hesabu ya awali kuangalia manyumba kwa sasa, na niko na ripoti kwamba 70% tayari wameangalia. Sasa tunangojea tu kesho saa 12 na tutafanya kazi vile inahitajika. Na tuko na ofisa ambaye anahusika na mambo ya tarakimu za watu, County Statistics Officer Madam Lilian, wacha naye azungumze aseme vijana wanafanya nini.
Naam, karibia nakushikia.
Okay. Kwa sasa vijana wako on the ground wanaendelea kuidentify mipaka yao, na hawa vijana wako fully in uniform, wako na reflector jackets, wako na badge na wanaandamana na mzee wa mtaa. Kwa hivyo afisa anayekaa na hizo dalili zote nilizowaambia ndio utamkaribisha katika nyumba yako, na usio na wasiwasi, hata usipokuwa nyumbani, ukiwa hospitalini, ukiwa safari, ukiwa nje tu ukitembea, afisa wa census atakupata hapo na atakuhesabia hapo.
Je, itakuwa afisa moja kwa nyumba ama watakuwa wanatembea wawili watatu hivi?
Itakuwa afisa mmoja kwa nyumba, lakini ataandamana na mzee wa mtaa. Baada ya introduction, yule mzee wa mtaa atakaa kando kwa sababu ya confidentiality.
Naam, najua ili shughuli nzima iweze kukamilika pia lazima kuna ile hali ya usalama. Utajuaje huyu ni afisa ambaye amekuja kwako? Je, kuna hizo mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna maafisa wa usalama pia ambao watakuwa wanazunguka kuhakikisha kwamba hali ya usalama ya wenyeji pia iko salama? Kwa vile unaweza pata mtu labda anajifanya kuwa afisa ambaye amekuja kuhesabu, lakini kumbe amekuja tu shughuli zake.
Hayo ni mambo ambayo tumeshughulikia. Maofisa wale wanafanya hesabu wote wako na sare ambazo ni maalum, zinaonyesha ziko na nembo ya Kenya National Bureau of Statistics, pia na iko na crown, kwa ufupi tuseme crown ya serikali ya Kenya, na kwa reflector jackets. Pia wako na badge, kwa lugha ya Kiingereza wako na badge ambayo inawatambulisha hao ni kina nani. Licha hayo, hao ni wazaliwa wa hapo, wako na wazee wa mitaa, na pale inabidi assistant chief wako. Na kuhusu mambo ya usalama wengine, kuna askari wa doria wale unaita kwa lugha ya Kiingereza patrol, wale watakuwa wakifanya hivyo. Na katika enumeration areas zote 2283 kutakuwa na askari ambao wanaandamana na wale ambao wanapiga hesabu, wanahesabu wananchi.
Pia kuna wale matajiri ambao hasa wapendi wageni kwao, labda umefika wamefunga ile gate, wanasema kwamba hapa haparuhusiwi mtu. Je, mumetambua kwamba kuna watu ambao wa aina hiyo, na alafu ni hatua gani ambao mtaweza kuchukua ili kuhakikisha kwamba watu hao pia wamehesabiwa?
Aha, hiyo pia tumeshughulikia. Tumeeleza wazee wa mitaa wamekuwa wakienda kwa manyumba kama haya, na tunatoa wito kwa hawa matajiri kwamba utajiri huu pia tunataka kuelewa ndio tuweze kuwahudumia. Kwa hivyo tunatoa wito kwao wafungue milango Kati ya saa 12 ya jioni mpaka wakati census night inaisha. Siku hizo nyingine itakuwa ni mchana, na ikiwa ni mchana hakuna wasiwasi nyingi. Na tena tunataka kuambia hivi, ni kinyume cha sheria za nchi hii, Statistics Act, kwa mtu yeyote kukataa kuhesabiwa. Kwa hivyo kama atafanyiwa namna hii, tumemweleza ameshindwa, tutachukua hatua ambazo tunapaswa kuchukua na kumpeleka mahakamani, ashtakiwe, afungwe ama atoe fine ya shilingi 500,000 kulingana na vile sheria ya Statistics Act iko. Lakini kwa sasa tumewazungumzia wote kwa pamoja na hatuna wasiwasi yoyote. Tumepata ripoti kutoka kwa wazee na wale watu wa nyumba kumi kwamba ujumbe huu umefika kwa kila mmoja wetu. Hatuna wasiwasi katika Kericho. Sisi tunajua tutahesabu 100%.
Zoezi hilo linaanza saa ngapi na kukamilika saa ngapi?
Aha, kesho Jumamosi tarehe 24 inaanza saa 12 na jioni mpaka saa 4 ya usiku.
Naam.
Jumapili tunaanza mchana yote na mpaka tarehe 31.
Naam.
Yes.
Kwa vile umesema kwamba zoezi hili pia huenda likachukua mwendo wa jioni saa 12 hadi saa 4 ya usiku. Najua pia nimeona Wakenya hapo wakisema kwamba je, vijana hao wanapofika, je, wanaruhusiwa kula? Kwa sababu najua familia nyingi watakuwa wanaandaa zile chakula ya jioni kuhakikisha kwamba wamekula na kulala, na maafisa wakifika labda wanaweza lishwa pia.
Vijana wetu tumewapatia allowances na tumewaambia wale kati ya saa 10 na saa 11. Saa 12 ikifika boma ya kwanza wakibisha, tafadhali tunaomba, tunajua Wakenya tu wakarimu, tunaomba msiwape chai, msiwape maji, msiwape mursik, wasipewe chochote, kwa sababu wakikaa hapo watachelewesha wale wengine, na mnajua watu wanataka kulala mapema. Tunataka wafanye kazi, wachukue muda mfupi iwezekanavyo katika kila boma ndio wamalize kazi hii. Tafadhali, hata kama ni kijana yako anakuja kukuhesabu, usimpe chakula wakati huo, wacha aje ale saa 5 ya usiku.
Naam, so hiyo ndio hali itakuwa katika kaunti ya Kericho, na tayari maafisa hao wawili watakuwa wanashirikiana kuhakikisha kwamba zoezi hilo nzima limeweza kufanyika katika kaunti ya Kericho, na hivyo basi wito unaendelea kutolewa na serikali kuambia wananchi waweze kujitokeza ili waweze kupata kuhesabiwa. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanajiri kutoka kaunti ya Kericho kutokana na zoezi hilo ambalo linaendelea. Mimi nafahamika kama Martin Kosgey kutoka kaunti ya Kericho.
Shukrani sana Martin Kosgey kuweza kutueleza kuhusiana na kinachosubiriwa hapo kesho. Hassan Mugambi, umeweza kusikia maafisa pale wanasema kwamba wanahesabu wakija nyumbani, usiwape maji, usiwape chakula, wala usiwape chochote, wakuhesabu na waondoki.
Manake huko kula kula ndo kutachelewesha wenzako ambao wanataka kulala mapema, nao wawe ni wenye kuhesabiwa.
Na kama na wale ambao wana tabia na maadili ya kwamba lazima wamkarimu mgeni watafanyaje?
Sasa inabakia maamuzi yake mwenyewe.
Sema kitu, lakini siku ni kesho. Baada ya mengi kuweza kuzungumzwa, siku ni kesho ambapo tunatarajia kwamba hii hesabu itakuwa inasaidia sana serikali kuweza kuwapa wananchi huduma ya uhakika. Wajua, ukiwa na idadi kamili ya Wakenya itakaja katika masuala ya kutengeza bajeti, makadirio ya bajeti, na kusaidia kuweza kujua kwamba pesa fulani unazitengea wizara fulani kwa sababu zitaweza kuhudumia watu kiasi fulani. Kwa hiyo kesho natarajia kwamba pia wewe uwe nyumbani mapema, sio?
Mimi nitakuwa kwenye maeneo ya hapa na pale nikiwa naangazia jinsi masuala hayo yanafanyika. Kwa hiyo sisi tutahesabiwa tukiwa kazini.
Sisemi kitu, tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Na kumbuka kwamba leo tuko na makundi tofauti tofauti. Hassan Mugambi atakuwa anavaa sare hapa za kutuonesha mchezo wa kung fu, alafu tukapate kina dada wana bendi yao ambao ni mabinti peke yake, kabla kuweza kuangalia vijana kutoka maeneo ya Kibra wakiwa wanatuonesha umahiri.
Ballet.
Bale moto kuotea mbali, lakini yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.